Zero Planets, baby.
Zero Planet. Planet. Planet.
Oi.
Niambie mwanangu.
E bana mzuka, mambo vipi?
Kanganda baba.
Au vipi? Gamidi hapa man.
Napata naipata sasa nayo. Ambako nayo mzee.
Da, haina noma mwanangu. Kuna ngoma inaitwa Onga Onga. Naona kwenye blogs kibao inazidi kupostiwa hii ngoma na sijaona umeandika chochote kupitia ukurasa wako wa Instagram man.
Bana, hii ngoma imeliki mwanangu.
Imeliki eh?
Eh, kwa producer amelikisha ngoma. Kuna producer nilianza naye ameachia, kwa na Keizo naye ameamua kuachia kwa sababu nilitoa project kwa huyo producer nikapeleka kwa Keizo, mwisho wa siku mchizi akaona kama tumedharau hivi. Kwa ameitoa hivi Jumapili mimi ndo nimekutana naye kwenye nini mtandao. Lakini kikubwa tuipushi.
Okay, kwamba da haina noma.
Mwenyewe nitaisupport pia.
Kwamba ulikoanza ndo amelikisha hii ngoma, sio?
Eh, yani sehemu ya kwanza imevujishwa na mimi na producer wangu Keizo tukaamua kuitoa tu moja kwa moja.
Kwamba ziko ngoma mbili mtaani.
Eh, ziko mbili, version mbili.
Kwa maana hiyo jamaa kuridhia wewe kuchukua ngoma na kupeleka studio nyingine.
Hakuridhia, ndio nafikiri kwa sababu ngoma ina miezi kama 6 lakini amekuja kutoa siku hizi. Kwa akajua labda ndio nimempotezea na nikatoa nyingine.
Na mpaka wakati huu hamna maelewano mazuri bila shaka na huyo producer ambaye mlianza naye.
No, mimi nilimpigia akushika simu. Kwa mimi sichukulii nani tatizo sana kwa sababu tuna story nyingi na mimi nafikiri mashabiki wanapenda kumsikia Bright kiasi. Kwa cha msingi ni muziki mzuri, basi support.
Nakumbuka Sina ndo project yako ambayo ilikuwa ya mwisho.
Yeah, ilikuwa official, yeah.
Yes. Ya, na wakati inatoka kwa kumbukumbu zangu kuna ngoma nyingine tena ilidandia kwa juu, japo ilikuwa ni ngoma ya kitambo, ilikuwa inaitwaje ile ngoma? Ni ngoma fulani ya zamani inaitwa Mtu Kwao, kitu kama hicho, nayo ilisambaa sana kwenye mablog nini.
Bana, hiyo ngoma ni ya kitambo sana, 2014 imagine. Na nilifanya kwa niaba ya watu wangu wa Morogoro mtaani huko. Kwa ni wimbo ambao nilishoot muda mrefu, hata ukiangalia age unaona kabisa yani kwamba Bright alikuwa bado, yani bado chali.
Turudi kwenye hiyo Onga Onga, unaibless iendelee kupata nafasi au ndo basi kwa sababu imeliki umeachana nayo?
Iendelee tu kwenda bana, sababu ni muziki mzuri, mimi naamini, yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwako ni hashtag ambayo unaitumia, una hashtag Star Kids, una hashtag Star Kids. Nini maana yake?
Bright ameshakuwa Bright sasa. Ni mwangaza ambao unaonekana. Kwa ni nyota ambayo bado inawaka na inawakilisha kwa sababu ukizungumzia mwanga, nyota nayo ina mwanga. Kwa hiyo ni nyota ya kijana ambayo inapeperusha bendera. Kwa hiyo maana yake.
Na nini tutegemee baada ya ngoma yako hii ya Sina kutoka kwako mzee?
Kuna bonus track na itoa video hivi soon, nafikiri itakuwa tayari. Kwa mimi nafikiri mimi nataka kuwapa tu ladha nzuri ya muziki mzuri kutoka kwangu, kwa sababu na maktaba ambayo imejitosheleza. Kwa hiyo mimi naamini kutoa kazi, naamini mashabiki zangu wanahitaji kazi nzuri kutoka kwangu.
Haina noma, basi sema na mashabiki zako tukamilishe babu.
Kikubwa naomba support kwa sababu wao ndio wananipa nguvu ya kufanya kazi. Naamini bila wao siwezi kufanya chochote. Naomba support yao, watu wangu wa Mbeya, Iringa, Njombe na kote anapopita IFM. Nawashukuru, nawapenda na wasihi wazidi kusupport muziki wangu.
Bless up man.
Poa.
Hiyo Onga Onga ambayo nilikuwa napiga nayo story ni hii hapa bwana, kutoka kwake Bright, isikilize.
Ice FM. Ice FM. Zero Planet.
Music.
Mfukoni sina kitu, nimechacha. Utaniambia nini? Kiboko ya ving'asti na madanga, mtoto wa mjini.